Hichi kitabu cha leo kuweko hapa sisi ni cha historia sana, kwa sababu kwa miaka mingi nadhani nakumbuka mtu kama yeye kwa. Kwa hiyo maana yake nini? Hii maana yake itajenga umoja. Mimi najua kwamba tuko hapa kuna watu wamepata vyeo, wengine hawakupata, lakini hii jambo la kawaida. Mwingine apate, mwingine akose, anasubiri baadaye.
Nimefurahi sana kuona kila unayemwangalia uso wake unatabasamu. KMKM oye! Hii ndiyo KMKM ya awamu ya 8. Hii ndiyo KMKM ya awamu ya 8. Yaani kwamba ni mshikamano, upendo na maendeleo. KMKM oye! Napenda nichukue nafasi hii ya kuwapongeza wale wote niliowapandisha vyeo kutoka luteni kuwa luteni kamanda na kutoka luteni kamanda kuwa kamanda na kutoka kamanda kuwa captain. Niwatakie mafanikio makubwa sana kwa vyeo vyenu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wastaafu wa KMKM ambao kwa leo tuko nao hapa, wajisikie wako nyumbani. Wao ni moja ya KMKM. KMKM ni ya wengi. Kama tunavyojua, KMKM ni dude kubwa, lina mkusanyiko wa kila kitu. Mpaka sasa hivi ninaamini kwamba wastaafu wote bado tutaendelea kuwatumia, na nimewaeleza kwamba nitaendelea kuwatumia, na ndio maana naona kwenye occasion zangu zote upenda niwaite tuwe pamoja, kwa sababu mshikamano tunatengeneza mambo yetu kwenda mbele.
Na mimi nimekuwa na bahati sana na vikosi vya SMZ hususan KMKM. Hongera sana na nikushukuru sana Commodore kwa kunipa imani tena kuwa mgeni rasmi kwenye usiku wenu huu muhimu sana na wenye historia. Hongereni sana pia. Leo ni siku ya furaha sana, siku ya furaha ambayo haihitaji hotuba kubwa, maana leo ni siku ya kupongezana, hususan kwa wale maafisa wetu wote waliopandishwa vyeo. Basi nisiwe mwizi wa fadhila, nadhani na ndio ilivyo, inajuzu kufanya hivi, kwamba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Kamanda Mkuu wa vikosi vya SMZ kwa kutoa baraka maafisa wetu na maaskari mbalimbali kupandishwa vyeo.
Siyajui wala yalivyoisha ndio wako siyatambui, yalivyoisha ndio wako siyatambui. Muweke chuki sisi ndo sababu, Ishara ya mapenzi